Kwa hiyo Yanga walifanya makosa kwenye zile mechi mbili za kwanza, lakini mimi naamini kwamba Young Africans haijafika level ya kusononeka kiasi hicho cha kulalamika kutolewa kwenye hatua ya makundi. Huu ni msimu wao wa pili wanaingia makundi ya klabu bingwa.
Kweli kabisa.
Manake bado ni timu ambayo inapaswa kuendelea kujifunza zaidi ili iweze kufanya wonders zaidi.
Msimu wa pili kwa maana ya mfululizo, na ndio kwa mara ya kwanza wameingia back to back. Kelin.
Back to back.
Watu inabidi waelewe hiki kitu.
Yeah.
Yaani kwa mara ya kwanza Young Africans wameingia back to back.
Wanafaa back to back kwenda makundi.
Mara mbili, yes.
Hawapaswi kuumia, kunung'unika.
Kuumia, yes. Wanapaswa sasa hivi kukaa chini.
Kuwaza
Kama ni kumsupport Ramovic, waendelee kumsupport Ramovic. Kama ni kuongeza wachezaji kwa kusajili, wasajili wachezaji, wajiandae tena. Yaani ingekuwa labda Simba ndio ingetolewa kwenye hatua hizi, wakasononeka kama ambavyo Yanga wanasononeka, nilikuwa nawaelewa. Kwa sababu unazungumza robo finali tano za klabu bingwa. Yaani sio mchezo, afu zile za
back to back.
umeona? Yaani ulikuwa unawaelewa Simba wakilalamika. Lakini kwa Young Africans wakilalamika ni kujiongezea tu stress kwa sababu Simba anafanya yuko huko robo finali na kwenye kombe la shirikisho. Lakini kwenye uhalisia ni kwamba Yanga bado ni timu changa kwenye hizi hatua za group stage na bado ni timu changa kwenye hatua za robo finali. Ndo kwanza msimu wao wa pili wameingia group stage mfululizo kwenye klabu bingwa, kwa wanapaswa kuendelea kujifunza zaidi na zaidi. Kwenye kombe la shirikisho wameingia group stage mara tatu. So kule kidogo kuna ka experience ambako wanako kwenye kombe la shirikisho.
Wana
Lakini kwenye klabu bingwa, klabu bingwa sio shirikisho. Yaani watu pia wanapaswa kuelewa. Yaani shirikisho, timu ambazo zinashiriki pale sio timu bora kama hizi ambazo klabu bingwa. Angalia tu kwa mfano timu ambazo zimequalify.
Kabisa.
Yupo Pyramids, ES Tunis, Mamelodi Sundowns, Al Ahly.
Mamelodi Sundowns, Al Ahly.
Hivi hizi timu unazionaje?
Jazz
Bajeti zao sio za bilioni 5 hizi ujue. Au bilioni 30.
Bilioni 20 au 30.
Au 30, yani ni timu za bilioni 100 na kwenda huko. Yaani bajeti zao ni kubwa sana. Ni timu ambazo zimefanya uwekezaji mkubwa sana. Kwa hiyo Yanga wao wa hiki ambacho wamekipata wakikumbatie, wakichukue kama funzo, wajiandae zaidi kwa msimu mwingine ambao unafuata.
kabisa.
Kelin.
TV3. TV3. Game on.